ZumaridiNews TV.
Zumaridi, Mfalme Zumaridi ametawala nini? Amekupa nini? Umesikia ujumbe unaokuhusu? Umesikia ujumbe unaokuhusu? Toa nini? Kata nini? Toa nini? Kata nini? Kata shauri. Toa masilahi. Mtu anatumika na masilahi ndani. Mungu akiangalia anakuta masilahi, hakuti karama. Karama inazungukwa na uchafu. Na wewe unataka kumtumikia Mungu katika mataifa. Wapi sasa? Maana ya masilahi ina maana unatumika kunawazia maisha. Unaona? Unawazia, yani roho yako imefunikwa na maisha. Umefunikwa na nini? Maisha. Unafikiria maisha anytime. Yaani akili yako yote inafikiria maisha, ndio masilahi. Sio neno mtumishi Baba. Au fikiri karama yako? Yaani karama yako huiwazi wala haimo kwenye fahamu zako, ila unachokiwazia wewe ni maisha ya hapa duniani. Kwa Mungu akiangalia, anaangalia maisha, haoni karama inafukiwa na masilahi. Ndio maana Petro ameambiwa kata shauri ndipo utaweza. Kata shauri. Sio kama unaambiwa ache biashara, ache kazi, hapana. Sio kuacha kazi alafu ukae hapa. Na hata nyumbani kwako. Na mimi nataka sadaka hapo toe karama yako iende. Anyule mfalme Ismaili. Sio kwamba uache kazi kimwili, kwamba uache kazi ukae uanze kusikiza neno. Hapana. Ndani ya roho yako unakuwa umejaza maisha. Yaani kwenye roho umejaza maisha ya kibinadamu, yametawala mno, yani yamegugubika yale maisha. Na yule mfalme Ismaili, hapa napata tu muda labda. Hapa si yani kwa kweli. Yaani sasa ingekuwa hivi. Yaani maisha unatawaliwa na roho ya maisha ndani yako. Kumbe Mungu anataka yeye atawale. Karama ndiyo itawale. Roho yako itawale kumtafakari Mungu juu ya utumishi uliopewa. Usiweke utumishi kuwa wa ziada. Yaani utumishi tumeufanya kuwa wa ziada. Ziada unafanya tu kwa sababu upate kitu fulani. Unaona? Hayo ndio maslahi. Yaani haufanyi kama namtumikia Mungu, na ukiwa umezamiria kuifanya kazi ya Mungu, umezamiria kabisa kumtumikia Mungu, roho yako yote imekaa, haina maslahi kufikiria fikiria tu vya kidunia vya kimwili, kufanya mpaka ufahamu unafunika ile karama yako. Ukiweka msimamo na ukakata shauri, shetani hakuwezi katika maisha yako. Hata roho za uasi zisingekuja katikati yetu, hata roho za kumkosea Mungu zisingekuja. Yule mfalme Ismaili. Lakini mtu uko tu hapa picha, mimi ni mtumishi wa Mungu, lakini picha kabisa ni sawa na video picha, lakini katika roho unafikiria mambo mengine huku huku unafikiria sasa ndio nimeshaolewa, hayo ndio maslahi hayo. Sasa muda wote nimekaa tu nikipeleka mume sio mpango. Sasa nitaolewa lini? Tazaa lini? Unaona? Tazaa lini? Taolewa lini? Vyote hivyo ni dunia, ni maslahi. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Kwa karama inakaa.
Anaitaka itende, anataka akakomboe mataifa. Ndio maana amesema nyinyi ni matasa, mnaporomosha mimba zangu kila leo, yaani mnaporomosha karama anazozipanda mnaziporomosha. Kwa hiyo mnaitwa matasa. Tasa ni mtu ambaye hazai. Je, ukienda duniani utaenda kumzaa nani? Nani utamwokoa wakati wewe ni tasa? Utamkomboa nani, mtumishi wa Baba? Katika ulimwengu wa roho wewe tasa, huzai. Huzai. Karama umeiangusha kwa sababu ya maisha. Yaani ufahamu wako umefunikwa na maisha. Muda wote unawazia maisha. Muda wote unawazia maisha haya. Jamani mimi maskini huu. Ya jamani mimi nifanyaje? Yaani muda wote unafikiria maisha. Kwa Mungu unamweka pembeni. Mbona utumisha Baba? Wakati Mungu ndio kutupa maisha. Mungu ndio kutubariki. Mungu ndio kutuinua. Mungu ndio kutufanya tuishi maisha mazuri ni Mungu. Atukuze Mfalme Zumaridi. Apewe sifa Mfalme Zumaridi. Ufahamu wako hauna majibu. Hata kama utabezi kwenye hayo maisha masilahi, bado Mungu atakuwa pembeni na wewe. Hatakuwa na wewe kwa sababu unafikiria ufahamu wako wote umemsahau mpaka Mungu, mpaka kamezika. Unafikiria maisha. Kiasi tunawaambiaga kama ni maisha magumu, mimi ndio niliyapitia. Mimi ndio niliyapitia, nilikuwa siyafikiria hata kidogo. Mwambie Mungu akupe hiyo neema. Hajui Mfalme Zumaridi. Kama ni maisha mabovu, magumu, mimi ndio yaani Zumaridi ndio niliyapitia sasa. Magumu, makavu. Lakini angalia leo. Angalia leo maisha yangu nilionayo. Kwa sababu nilimkabidhi Mungu. Naambia Mungu mimi napiga kazi. Sifikiri mimi napiga jobu na kuangalia wewe. Kama utafanya fahamu yangu yale njaa na ife na njaa, utakuwa umechukua alopeleka mbinguni. Karama zinakufa kwa sababu ya ni hayo hayo maisha tu, hayo hayo. Hayo hayo. Hata mtu ukimfukuza anaweza kufikiria maisha sasa. Sasa nenda kuanzia maisha, unaona? Yaani afikiri kwamba karama yangu, anafikiria maisha. Kwamba sasa nimefukuzwa hapa, tenda kuanzia wapi? Tenda kuishije? Umeona ujinga? Tena kuishije mimi? Nitaishije? Haya maisha atayaweza? Kumbe alikuwa hapa kwa sababu ya maisha. Hakuwa hapa kwa sababu ya karama. Angekuwa hapa kwa sababu ya karama angefikiria jehanamu. Yaani cha kwanza angekifikiria jehanamu. Cha kwanza angefikiria nini? Angefikiria kwanza jehanamu. Hiyo ndio namba 1 kabla hujaenda mbili. Unafikiria moto. Cha kwanza kwamba nimefukuzwa katika imani ya Mfalme Zumaridi. Cha kwanza ni moto kufikiria. Lakini kwa sababu anataka kugubikwa na maisha, cha kwanza anafikiria nini? Nitaenda kuishi, nitaenda kuanzaanzaje huko? Taanzaje? Maisha yataanzaje? Nilizaa kanisani tena wapendwa, napewa 500, napewa 200, napewa ngapi? Nafanya hivi, nafanya sasa nitaenda kuanzaje? Unaona? Hafikirii ujehanamu. Hafikirii karama, yani hafikirii karama, haiwazi, anawazia maisha. Kwa sababu alikuwa hapo kwa sababu ya nini? Ya maisha. Kwa nafikiri wanaotoka hapa wote hawafikiriaji jehanamu. Wanafikiriaga maisha, naenda kuanzaje? Unaona hicho ujinga? Naenda kuanzaje mimi? Tafanyaje? Unakuta mtu anatulia. Kumbe kwa sababu yaani ufahamu wake anafikiria sasa nikitoka hapa naenda kuanzia wapi? Fikiria, nikitoka hapa ninakwenda jehanamu. Hapo utapona.
Hapo utafanyaje? Hapo utapona. Fikiria karama yangu, karama yangu. Umia kupitia, maana karama ndiyo tiketi ya kumpeleka mtu katika ufalme. Karama ndio inafanya mwanadamu aurithi ufalme. Aliyekaa hapa, uzao wa kwanza. Ukifa hata leo unaenda kuona kwa talanta kule. Wewe ulikuwa uzao wa kwanza, nilikupa jicho langu, ulizijua siri zangu kupitia maono ambayo nilikupa. Ulitumika katika roho au ulitumika kwa kujisikia? Kama leo nitumike, kesho nisitumike. Leo niombe, nimechoka mimi siombi bwana. Leo aendelee mfalme Israeli. Kalama maisha ndio yanafunika karama. Maisha. Mtu nawazia maisha anytime. Sitendewi haki kabisa. Mimi nataka utendewe haki vipi? Utendeweje haki? Sitende haki, unataka kila mtu. Hasa nikianza kutunza kila mtu, nitunze kila mtu hivi mimi naweza kutunza wewe? Tena mama Maria kwa kipengele amekisahau kwamba kina Luka nani alimtunza? Nani alio, si ndio wewe? Mungu aliongea kina Luka, kina Paulo mtume, kina Yesu, kina nani? Kipindi wako chini wanajifunza utumishi, nani aliwatunza? Ukwambia wewe Mama Maria huyu. Kaambiwa hiyo point amesahau kuiongea. Njoo hapo iongee wewe mwenyewe. Sitende kabisa haki mimi na mfalme. Sitende haki. Sitende masilahi hayo jamani. Mungu Baba wewe. Hebu ongea.
Atukuzwe mfalme. Basi na kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi. Mungu Baba alisema hivi, akasema hivi, jifunzeni hata kwa watumishi waliopita, walionitumikia mimi Mungu, maana hata nyinyi mnanitumikia mimi Mungu yule yule walionitumikia hawa. Tazama kina Luka waliacha kazi zao na kunifuata mimi Mungu, na hawakuwahi kukumbuka tena kazi zao. Lakini je, nani aliwatunza? Nani aliwapa chochote zaidi ya kupigania karama zao? Na leo na mimi Mungu nikawa nikawabariki. Je, Paulo mtume alitunzwa na nani? Nani Ibrahimu alitunzwa na nani? Yaani akawa anawataja watumishi waliotenda kazi chini ya jua wakamaliza. Alipomaliza kuwataja akasema, je, leo mimi Mungu siwahudumii? Kwa nini hamriziki hata kwa kile ninachowapa, hata kama ni kidogo? Lakini mmekuwa ni wakulalamika kwa sababu mnatazamia maslahi makubwa kabla ya wakati wa maslahi makubwa. Ndicho hicho aliweza kuzungumza.
Ainuliwe mfalme. Luka si alikuwa mtume? Luka alikuwa mtume wa Yesu. Alikuwa amekalishwa ajifunza utume. Ainuliwe mfalme Israeli. Mungu akamwambia huyu Luka, nani alimtunza? Atukuzwe mfalme Israeli. Paulo mtume, nani alimtunza? Hamna tende kabisa haki. Hautendei haki kabisa. Yaani tunakosa mpaka sabuni, hautendei haki kabisa. Hayo toa ndani yako. Hayo ndio masilahi. Haleluya mfalme Israeli. Nina kichwa kimoja. Nibebe vitu wote hapa ni watumishi. Ukipewa 500 sema asante. Malalamiko ya nini? Agano ya songa. Haleluya mfalme Israeli. Ukikosa sabuni sema Mungu asante. Kesho utanipa nitafua. Huku karama inasonga, sio kulalamika. Ukilalamika unataka vitu vikubwa wakati bado hujafika wakati. Wakati wa kubarikiwa, kumiliki vitu vikubwa bado unausotea. Toa masilahi, maombi yapate nini? Kibali. Unapoombewa katika maombi ya ukombozi yakubalike. Toa toa masilahi, toa. Haleluya mfalme Israeli. Toa hiyo roho. Sitende kabisa. Ukisoma ramani, tena ramani za mitume ukizisoma zimejaa malalamiko, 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 manabii wote tu, sio tu mitume. Sitende kabisa haki mimi, nimekosa sabuni mimi, sitende haki.
Wewe unataka nini jamani? Cha kuangalia ni karama. Yaangalie karama isibunguliwe. Hiyo ndiyo baraka yako. Hiyo ndio inakwenda kubarikiwa katika mataifa. Hiyo karama, angalia hiyo, linda hiyo. Malipo yako yapo ndani ya karama uliyopewa. Karama ndiyo baraka. Ukiifukia karama usitegemee nitakuhudumia mpaka unakufa. Ukizika karama, usipoijali karama, usipojitambua mimi ni nani, ukaifukia karama, ipo siku hata 500 utaikosa. Tetea karama. Utaomba kwa mtu hata 500 atakupa, kwa sababu Mungu atawafunga watu wote wasikupe 100, atawaloki, kwa sababu anaangalia kama haimo, yamejaa manunguniko, manunguniko, manunguniko. Sisi tulitumika hata kula tulikosa chakula, tulikikosa, lakini hatukufikiria, hatukuwaza, tulifikiria karama tu. Leo karama zinatulisha. Leo karama zimefanya dunia tujue, kwa sababu tulizijali. Unawekea kama unamtumikia Mungu kama hutaki, unataka, unajisikia sikia tu, unajisikia sikia tu. Tumika katika roho, hudumia watu katika roho, penda watu wanaokuja mbele yako, penda mkuja kumuona Mungu. Hudumia watu katika roho. Sema haleluya. Sio unahudumia watu, kuna kitu ndani yako. Kitu hicho ndio kinaziba na ndio kinachompa shetani nafasi ndani yako. Hicho ulichokiweka humu. Yaani mimi kama basi tu. Mimi kama basi kwanza mimi nilikuja hapa kwa sababu ya magonjwa tu. Mimi sikuja kwa ajili ya karama hapa. Hii karama nimeona kama ni mzigo. Unamwambia Mungu hivyo, ambaye roho yako iko kwenye mikono yake. Mimi nitia hapa mateso tu. Magonjwa ndio nilikuja hapa kwa ajili ya magonjwa yangu. Sikuja mimi kwa ajili ya kumtumikia, kutumika kumekuja kumeitokezea tu. Yaani kumetokezea tu, mimi sikuja kwa ajili ya utumishi hapa. Hicho kinywa chako, ipo siku Mungu atakiweka upande na atarudi, meno yote yatakuwa nje. Utacheka bila kupenda. Mimi nakwambia utakenua bila kupenda. Wewe endelea kuongea mbele za Mungu aliyekuumba, ambaye unatembea mali yake, unalala mali yake, unakula mali yake, unapumua mali yake, una nini mali yake. Ongea hivyo. Yeye akitaka malipo ya pumzi yako utampa wewe? Akitaka unilipe pumzi yangu, naomba unilipe. Nilipe pumzi yangu, utalipa. Usingizi wangu nilipe, utalipa. Ugali wangu nilipe, utalipa. Sasa unashindwa kumtumikia katika roho. Unashindwa kumtumikia katika roho. Mnabungua bungua tu karama za Mungu kwa sababu ya masilahi. Masilahi yanabungua karama. Masilahi. Mungu ameweka karama ndani yako kwa upendo kabisa, tena kwa upendo kabisa, ili afurahishe watoto wake kwa upendo na dunia imtambue. Lakini mwanadamu uliobeba karama hiyo unazalisha na mambo mengine ndani ya roho yako. Na Mungu haangaliagi mwili, Mungu anaangalia nini? Anaangalia roho, haangalii mwili. Anatazama roho. Roho yako, ibada zako zote, mjadala wako wote, mawazo yako yote, tafakari zako zote anaziona. Hazimpi utukufu yeye katika utumishi aliyokupa. Karama aliyokupa na roho yako ni vitu viwili nini tofauti. Amen. Karama na roho yako ni vitu viwili tofauti. Na roho za haki. Kama mtu umekosea mbele za Mungu, unaweka haki. Haki inaua. Sema bila tumisha baba. Haki na nini? Haki inachinja. Hautapona kama una haki. Hautapona na Likakaa vizuri mbele za Mungu. Kama ndani yako kuna haki, hautapona. Moto ni wako tu, hautakwepa jehanamu ya moto, itakulamba kwa sababu wewe una haki ndani. Mimi sijakosea, una haki. Mungu hawezi akamhukumu binadamu bila makosa. Mungu anapenda binadamu. Wanadamu tunapomkosea Mungu, kubali, kubali nimekosa, kubali. Ukiweka haki ndani yako, ile haki ndani yako Mungu akiangalia, unajihesabia haki, mimi sijakosea. Hasa wewe hujakosea, wewe ni msafi. Kwa mimi Mungu ni muongo kwako, nimekusingizia. Kwa nini kusingizia? Na unaambiwa kama wewe una maisha, mimi mbona mimi sina maisha? Wewe unasema hivi, mbona mimi sina maisha ndani yangu? Mungu ni mwongo yeye. Hata kusema kama watoto wangu wamejaa na maisha, wamelewa na maisha, maisha yamekaa ndani yao, yametulia, hawajakata shauri, wana miguu mitatu katika ulimwengu. Hivi ukiwa na miguu mitatu unaweza kutembea? Utatembeaje sasa? Hakuna tembea miguu mingapi? Miwili. Ukizaliwa mguu wa tatu, tembea kama utaweza. Huwezi kutembea, maana miguu mitatu ina maana una kitu kingine cha ziada ambacho kimekaa kwenye ufahamu wako, halafu na kama unayo na kile kingine kimo ndani yako. Kwa kile kingine umeongezea mguu mwingine. Je, karama itatembea? Karama haitembei na miguu mitatu. Kata mguu mmoja, twende kwenye mataifa. Hii imani imesubiriwa na dunia, imesubiriwa na ulimwengu. Dunia imesubiria imani, hakuna imani nyingine hii. Dunia imesubiria wewe. Miguu mitatu mauzinzi, miguu mitatu machuki, miguu mitatu kuto kusadiki, miguu mitatu hiyo. Toa mguu wa tatu ili uweze kutembea vizuri katika utumishi wako. Hey, mama utajuta. Hey, baba utajuta usipoyafikiria haya, usipojishusha mbele za Mungu, usipojishusha mbele za Mungu utajuta mwanangu. Mwanangu utalia, mwanangu utasaga meno, mwanangu utaangamia. Jishushe, Mungu atakukweza kwa wakati wake. Mungu atakuinua kwa wakati wake. Yeye ndiye, yeye ndiye, yeye ndiye, yeye ni Alfa na Omega, aliyekuwako, aliyekuwako, na leo yupo, na leo yupo. Washikeni mitume, sogeni kwa mitume. Aliyekuwako, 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 na leo yupo. Yeye ndiye Mungu, yeye ndiye Alfa na Omega, yeye ndiye mwanzo na mwisho. Alikuwako ndani ya Ibrahimu, aliyekuwako, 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 na leo yupo. Yeye ndiye Alfa na Omega, aliyekuwa pumzi ni yeye. Wanadamu amka, kalama yamke, yamke, yamke. Hakika ni Mungu. Haya macho ulionayo si akili zako, manabii ulionao si akili zako, unaoona sionekana si akili zako, ni yeye Mungu alipenda waone. Tumika katika roho, tumika katika roho. Yeye ni Mungu anayesema na wewe, anayesema na wewe kwa habari ya kanisa, kwa habari ya kanisa, kulitakasa kanisa, kulisafisha kanisa, kupanda hofu ndani ya kanisa, kupanda hofu ya kimungu, ya kimungu ndani ya kanisa. Oh, haleluya! Huyu ndiye Mungu, huyu ndiye Alfa na Omega, huyu ndiye mwanzo hata na mwisho. Baba, tawala, tawala ndani ya kanisa lako Baba, tawala kwa watumishi wako Baba, tawala Baba kwa manabii wako, tawala Baba, tawala kwa manabii, tawala Baba. Wewe ndiye umetutumia, wewe ndiye Mungu unatupa karama, bali Mungu unatupa karama, bali Mungu unatupa karama. Komboa kanisa lako, komboa, komboa kanisa Baba, komboa karama, komboa karama, karama ya kunena kwa lugha mbalimbali, karama ya kunena kwa lugha. Komboa, komboa, komboa kanisa lako. Mfalme Zumaridi, mamlaka la Mungu chini ya jua. Huyu ni Mungu aliyekuwako, aliyekuwako. Huyu ni Mungu. Kila mtu aombe hapo, kila mtu adai, omba uliyekaa, waliokaa omba, mdai Mungu wa Zumaridi. Omba, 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 omba. Si mfalme akukomboe. Mwambie Baba, niguse Jumapili, niguse Baba Jumapili, niguse. Usinipite ibada Jumapili, usinipite ibada Jumapili, niguse Baba, usinipite ibada Jumapili. Mwambie Baba usinipite, mwambie Mungu usinipite ibada ya Jumapili, niguse Baba, niguse Zumaridi ya Bwana. Wote mnaosinzia leo, chomoka, chomoka, achia mwili, ng'ombe achomoka, achia mwili, achia mwili, achia mwili, ng'ombe, achia mwili. Omba, mwambie Baba nikomboe, mwambie nikomboe Baba, komboa karama yangu, komboa karama yangu, komboa karama yangu, nikomboe Baba, niguse Jumapili, niguse Jumapili, niguse. Toa kawaida, mwambie Baba toa kawaida, mwambie Baba toa kawaida, toa roho ya kumzoea mfalme Zumaridi, toa roho ya kumzoea Baba, toa roho ya kumwona mfalme ni wa kawaida, toa hiyo roho ndani yako, toa hiyo roho ndani yako. Sema na tena, mwambie komboa Baba, omba kwa uchungu, omba kwa uchungu, omba kwa uchungu, omba kwa uchungu. Omba, omba, maanisheni, omba, maanisha, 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 omba, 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 acha usingizi, omba, omba, nyie mliokaa, omba. Mwambie Zumaridi Jumapili niguse, mwambie niguse Baba, niguse Jumapili, niguse Mungu Jumapili, niguse Jumapili, niguse Jumapili. Mwambie Mungu niguse Jumapili. Mwambie Mungu niguse Jumapili. Mwambie Mungu niguse Jumapili. Lia mbele za Mungu, mwambie Mungu niguse Jumapili. Niguse Jumapili, niguse Baba. Wewe ni Mungu na kusadiki. Wewe ni Mungu na kwa. Chomoka. Chomoka uishe kabisa. Uishe kabisa ndani ya mwili. Uishe kabisa ndani ya mwili. Chomoka uishe. Sitaki chembechembe ya mwanadamu. Sitaki chembechembe ya binadamu. Chomoka aingie mtakatifu.
Baki chemchemi ya mwanadamu. Chomoka, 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 chomoka. Mtakatifu aingie ndani yako. Atakuja kututambulisha jina lake anaitwa nani? Takatifu, shuka. Shuka ndani. Kamata bodi, kamata bodi, kamata bodi, kamata bodi. Kamata bodi, kamata bodi, mtakatifu. Ingia, kamata fahamu zote za kidunia. Anywe mfalme. Hawa ni watakatifu kutoka katika ufalme roho. Hizi ni roho zao ziko ndani ya miji hii. Waliokuwepo humu wameenda mbinguni kwa habari ya utakaso wa karama zao. Naomba wajitambulishe kwa majina. Elia, Habakuki, Elisha,
Yusuf
Abednego,
Haleluya. Luka.
Luka. Shangilia Isaya. Ndiye mitume, njoo mwachukue basi. Unajua tunajua watakatifu. Marko. Njoo mwachukue hapa.
Amina, haleluya. Amina, haleluya. Kristo faida.
Kristo. Amina. Haya, wachukueni watumishi.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.